Ni matumaini yangu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV ni mzima kabisa wa afya njema. Ni siku nyingine tena ninakukaribisha katika kipindi cha simulizi za Biblia. Tuliishia Naomi alipomwona Ruthu kuwa amekataa kumwacha peke yake, akaamua kufuatana naye, na wawili hao wakaanza maisha mapya Bethlehemu. Katika mji wa Bethlehemu alikuwa jamaa wa Elimeleki, mume wa Naomi, ndugu wa ukoo mmoja, alifahamika kwa jina la Boaz. Boaz alikuwa na mali nyingi na mashamba ya nafaka. Watu wa shambani mwake walimpenda kwani alikuwa mcha Mungu, aliwakarimu na kuwatendea mema. Kwa kuwa Naomi na Ruthu walikuwa na uhitaji wa chakula, ikambidi Ruthu kuomba ruhusa kwa mkwewe ili aweze kwenda kuokota mabaki ya chakula yaliyobakia shambani, wakati ambao wavunaji walipoacha nyuma yao wakiwa wanavuna. Akawa anaambatana na wengine katika kuokota na hatimaye akafika katika shamba la Boaz. Siku hiyo akiwa shambani anaokota mabaki ya masuke, Boaz alikuwa amerejea Bethlehemu na akashangaa kumwona binti mgeni katika shamba lake. Alimuuliza mmoja wa watumishi wake. Msimamizi akamjibu, huyu ni yule Mmoabu aliyetoka Moabu pamoja na Naomi. Aliomba ruhusa aokote nyuma ya wavunaji, na amekuwa akifanya kazi tangu asubuhi bila kuchoka. Boaz akamwendea Ruthu na kumwambia kwa upole, binti yangu, usiende kuokota katika shamba lingine. Kaa hapa na vijakazi wangu. Enda nyuma ya wavunaji wangu, na utakapoona kiu, nenda ukanywe maji kutoka vyombo walivyochota vijana wangu. Ruthu akashangaa na kuinama chini akisema, mbona nimepata kibali mbele zako na mimi ni mgeni? Boaz akamjibu, nimeambiwa mambo yote uliyomfanyia mama mkwe wako Naomi baada ya kufiwa na mumeo. Uliacha nchi yako na watu wako na ukaenda kwa watu usiowajua. Bwana akupe thawabu kwa wema wako, na Mungu wa Israel akupe hifadhi chini ya mabawa yake. Basi Ruthu akamshukuru kwa maneno yake ya faraja. Baadaye ilipofika muda wa kula, Boaz alimkaribisha mezani, akala pamoja na wavunaji. Kisha akawaamuru wavunaji wake, mwachani aokote bila kumsumbua, na hata mnapovuna tupeni masuke mengine makusudi ili ayachukue. Ruthu akaendelea kukusanya masuke hadi jioni. Alikusanya nafaka nyingi kiasi cha efa moja ya shairi, takribani kilo 13. Na aliporudi nyumbani, Naomi alishangaa kuona chakula kingi. Akauliza, ulikuwa unaokota wapi leo na ni nani amekubariki hivi? Ruthu akamwambia, jina la mtu niliyefanya naye kazi leo anaitwa Boaz. Naomi akasema kwa furaha, Bwana na ahimidiwe ambaye hajauacha wema wake kwa walio hai na kwa waliokufa. Mtu huyu ni wa ukoo wetu, mmojawapo wa jamaa yetu aliye karibu. Tangu siku hiyo, Ruthu akaendelea kuokota shambani kwa Boaz hadi mwisho wa mavuno ya shayiri pamoja na ngano, akiishi pamoja na Naomi. Baadaye Naomi alimshauri Ruthu kumwendea Boazi kwa heshima ili aombe hifadhi ya kifamilia chini ya sheria ya mkombozi. Boazi alimpongeza Ruthu kwa heshima yake na unyenyekevu, lakini kwanza alihakikisha sheria inatimizwa. Mkombozi wa karibu zaidi alipoacha haki yake, Boazi akamwoa Ruthu kwa heshima kubwa mbele ya wazee na watu wote. Mungu akawabariki uzao wa kiume na mtoto wao aliitwa Obedi. Obedi ndiye baba yake Yese, naye Yese ndiye baba yake Daudi, mfalme mkuu wa Israeli.
Katika simulizi hii ya Ruthu, mwanamke jasiri, mpole, mwenye heshima na asiyekuwa na ubinafsi, tunajifunza kwamba Mungu huandaa pia watu wema kama Boaz ili kutusaidia. Wema, uaminifu na uchamungu huleta baraka kwa wengine na pia kwa maisha yetu binafsi. Asante kwa kuendelea kuwa mtazamaji na msikilizaji wa Simulizi za Biblia. Tukutane tena wakati mwingine, na kukumbusha tu usiache kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel ambapo tunapatikana kwa jina la TVSibuka EAGT, sambamba na kutoa maoni yako kupitia namba 0763 18 95 67. Langu jina ni Dorcas Safieli na Mungu wa mbinguni akubariki.
EAGT. Sibuka TV.